Surprise. Ukiangalia hiyo side, sijui kama unajua hiyo mama.
What? Eh.
Adhiambo nyathina yawa. Eh, baba nyathina yawa, baba nyathina.
Eh, mama ya. Eh, mama.
Nyathina timo kamano yawa, nyathina yawa.
Eh, mama. Eh, mama.
Adhiambo nyathina. Eh.
Eh, minwa. Ichopo.
Itima kama nang'o Adhiambo?
Mama, ichopo koni kawuono.
Eh, adhi nyathina yawa bende wang'e tek nyathina.
Mama, eh.
So watu wangu nimepigia ADHIS na ADHIS amesema ako tu within town. Najua leo ni Sunday, so I think sijui huenda alikuwa ametoka kanisa ama alikuwa tu maraundi zake. For now sijui place yenye ana stay. So ameniambia nimpe like 20 ama 10 minutes atakuwa hapa. Nimemwelezea mpaka place yenye atakuja, but kitu ya kushangaza ajui kama mamake ako hapa. Hiyo tu ndio kitu yenye atafika hapa imstue. Sababu mama hapa amesema ADHIS simu ashikangi. So nimempigia. Mam, si umesikia?
Nimesikia.
So wacha tumngojea akuje tusikia ana yapi ya kusema. Nimempigia like 15, but I think ako almost kukuja. Yeah. So si tutamngojea.
Hata nimeshangaa. Wewe anachukua simu yako.
Mi nikimpigia simu anashika.
Nimeshangaa.
Sababu anajua kuna project kuna kitu naendelea kumsaidia. So mi nikimpigia wanga anashika.
Mimi yangu hata hajawahi na hata wezi.
Eh?
Hata wezi na sijui vile anajuanga hata nikimpigia na namba ingine. Juu namba yote hata nikimpigia na namba ya nyumbani, na nikichukua simu ya mtu achukue. Nimeshangaa akichukua yako.
Huh. Ati sometimes mtu okay, mi kuna saa zingine nakuanga nimeshikana. Ukinipigia simu nikatae kushika, labda nimeshikana, na kama nitaishika nitakwambia nitumie text. Hiyo ndio inakuanga nature yangu. So wanga si ignore simu. So nashangaa this kwa nini wanga ana ignore simu yako?
Yangu achukue kabisa. Achukue. Hata nikimpigia na simu ya mtu, nichukue hata simu ya mtu nimpigie. Juu yangu sasa anajua achukue. Sasa anashindwanga vile anajua simu za nyumbani. Achukue.
Sometimes unaweza sema mtu anakuanga ameshikana.
Sasa shida yote kitu ilikuwa inafanya hata nimpigie. Saa zingine kama mimi nilistakiwa juu ya madeni.
Ukastakiwa?
Nilistakiwa juu ya madeni. Kuna wakati mtoto aligonjeka sana nikapeleka hospitali ikachukua pesa mingi sana. Vile nilitibu mtoto nilikopa madeni mingi. Hata ya wanawake nilikopa mingi. Ilifika wakati nilipelekwa mpaka kwa chief.
Ay, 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 ay.
Zingine huyu ndugu yake ndiye alikuwa ananisaidia kulipa. Sasa ikafika wakati hata ndugu yake pia alichoka juu sasa ni madeni kila saa.
Ay, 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 ay.
Matumaini iliisha. Iliisha.
Wow.
Sina hope kwa mtoto wangu. Amefanya hata saa hii nikitembea kwa kijiji na kaa strange, yani watu wakiniona wanasema tu ndio huyo anakuja. Naogopewa. Siwezi kuenda hata kukopa sukari siwezi. Hata kukopa unga siwezi. Nitalala njaa. Juu anajua tu si ni ule wa madeni alipangi. Mtoto alienda juu anaringia watu hapa na hakuna. Kanatembea na nguo moja na mguu mtupu. Mwezi na kutoka Monday mpaka Monday. Mwezi kila mwezi hata kuna hana mabadiliko. Amefanya hata nimedharauliwa.
Wa, akipole mama. Naelewa uchungu na naelewa hiyo situation, but sijui hii inaweza iweka aje kwa hao wasichana wenye wako majuu. Sometimes jaribuni kwanza, mjaribu sana kusupport familia zenu. Sababu kitu yenye inanishangaza hapa ni hii venye madhe anasema huyu msichana since aende hajai msupport. Na kwa hiyo ni anashangaa tukisema kuna project iko pahali ya around 5 million.
Nimeshangaa na mimi madeni inaninyonga. Inaninyonga sana. Saa zingine najaribu hata kuenda kwetu ndugu zangu wanisaidie, hakuna. Wanaona ni kama nawachekelea. Juu mimi mtoto wangu ako majuu.
Naelewa hiyo feeling, naielewa sababu anytime, hata si lazima majuu, hata ushago ikisemekana mtoto wako ako Nairobi. Alafu sometimes kuna watu tunatembeanga na magari za car hire. Ukisikia umeenda nyumbani na nini, so unapata hiyo story ya huyu mtu ako na pesa ni kaa anajifanya nini, vitu kama hizo. Hiyo kitu kutoka watu wa ushago inakuwa ngumu sana. Halafu sasa najaribu sasa kujiweka msichana wako anajulikana ako majuu.
Kwanza sisi Wajaluo vijana kukuja tao na kaa haya. Kwanza hata huyu kijana wangu ako na hiyo tabia. Sasa akitoka na nyongwa na hakuna kaa haya, wako na hiyo tabia sana.
Ukifika wanaona wewe uko na pesa, huyu madhea ni kujifanya anajifanya.
Hata mi pia naona mtoto amekuja na gari. Eh? Nasema labda leo nitakula vizuri, kumbe ni shida mtupu nimeletewa kwa boma.
Ai, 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 ai. Lakini hii yako najaribu kuifiga mpaka naona yenyewe unapitia hard time, sababu ukifanya hesabu ya kijiji mzima alafu unapata time yenye alikuwa anaenda majuu alikuja watu wote kwa kanisa kijiji mzima.
Akaombewa.
Ai, ai, ai.
Wakaombewa. Ilifika watu wananiambia we raundi hii boma yako ni na itafensiwa tu na singenge, wewe umetajirika. Wewe maisha yako sahii itabadilika, kumbe ni shida mtupu. Sasa sijui kama alirushiwa kitu, sijui.
Wa.
Sijielewi. Sijui kama alirushiwa.
Jaribu.
Unajua wengine wanakujanga kuomba hivyo, kumbe wanakuja na nia yao, wanakuja na njia zingine, sijui.
Kuna sometimes unapatanga.
Sasa labda alirushiwa kitu. Sasa mimi ndio niko kwa shida hata saa hii. Saa hii nimetoka nyumbani nimekuja Nairobi. Eh? Na Nairobi si mara yangu ya kwanza. Kuna wakati nilikuja kutembelea kijana, hata yeye mwenyewe nilikujanga wakati tulimpeleka airport. Sasa nimefanya hata leo nimefika hapa. Sasa watu wanajua tu tena ndio yule ameenda Nairobi. Ah, mimi nikirudi sasa ni kunyongwa nitanyongwa.
But kitu moja nataka kuhakikishia mama, before urudi, before utoke hii Nairobi urudi ushago, natumai kila kitu itakuwa, watu wataona change ya maisha yako. Hata kama wamekuwa wakikucheka kwa hiyo period ya miaka 6, msichana wako amekuja nyumbani wakasema, wakaongea tu venye waliongea, niko na uhakika before urudi nyumbani nitapigania haki ya msichana wako. Before urudi nyumbani nita make sure kila kitu umepata na maisha yako itakuwa venye ilikuwa zamani. Venye sasa watu walikuwa wanafikiria msichana wako akienda majuu maisha yako itakuwa, I think itarudi venye hasa ili watu walikuwa na hiyo matumaini.
Mtoto wangu nimehangaika. Nimehangaika sana. Kama ni mateso nimepitia.
Adhis alikuwa ameniambia nimpe like 15 minutes na naona zimeisha. Acha tumpigie. Hello.
Eh?
Hello.
Hello, mambo?
Poa, umefika wapi?
Oh, Gidi sasa?
Poa.
Eh, niko Nairobi, niko CBD.
Okay. Place yenye nimekupinia location na building utakuja tu 20th floor, sawa? Si uchukue boda. Ndio
Sasa niangalie nikiangalia kwa dirisha naangalia.
sawa. Ako within, ako ashafika town. Which time yenye tulikuwa alikuwa anasema sijui nikaa ako Thika Road. So, wacha afike.
Sasa akinipata hapa atashangaa.
Hmm?
Akinipata hapa atashangaa sana.
Lazima atashangaa sababu ni kitu wako ana expect kaa unaweza kuja huku.
Atastuka.
Najaribu kuimagine hiyo story yenye umenipea mpaka nashindwa.
Ai, nimelia. Nimelia. Nimelia sana.
Msichana ako majuu but huko tu. Na babake anasema aje ama yeye huanga haongei?
Huyo ni kalewa. Baba yake ni mtu analewa tu. Hajielewi.
Sasa hata saa ile amelewa akipiga makelele anaona tu mimi nilipoteza mtoto wake niliuza.
Mm.
Hajui nilipelekanga wapi. Mimi ndiye ananipigia kelele. Kawaida ya wanaume mtoto akikosea ni makosa ni ya mama.
Mm.
Sasa saa ile amelewa ni makelele kwa boma, sina peace.
Mm. Wa, aki pole. Pole, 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 pole. Eish.
Labda akose kukunywa, lakini akikunywa sinanga peace kwa hiyo boma.
Mm. Lakini naweza sema this hajakuwa akifanya poa sababu angekuwa tu ana communicate na nyinyi. Anawapigia simu, mko aje, mtoto ako aje. Hiyo tunajua communication pia sometimes inakuanga mzuri. Ile ya kujua mtu kama bado unaendelea aje. Hiyo tu ya niko salama. Hiyo kitu wanga inasaidia sana.
Huwa inasaidia.
Mm. Hata kama hakuna kitu una contribute nyumbani. Jaribu, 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 jaribu. Ile ni mama mko aje, hata mimi niko sawa.
Hiyo tu, hiyo kuongea ni muhimu.
Mm.
Kuchukua hata hiyo simu yangu pekee tuongee ni muhimu.
Mm. Yeah.
Lakini hii yake ni kunyamaza, amenyamaza.
Mm. Mm.
Ubaya ya wazazi wanaume wanajua tu unadanganya.
Mm.
Hata hiyo madini wakati nilipelekwa kwa chief alikataa, yeye hawezi enda, hiyo ni kudanganya, nadanganya, labda natumiwa pesa ninakula.
Wa? Hiyo nayo inaweza kuwa sababu unajua kila mtu anakuanga na thoughts tofauti sababu
Sasa ni kubebana na mzigo yangu.
mm. Wa?
Mtoto hata akifukuzwa shule ananiambia beba mzigo yako.
Mm.
Sijui vile mnaongeanga na mtoto wako.
Mm.
Labda unaweza kunidanganya kupigia simu na kuna vile mnaongea.
Mm.
Niko na shida sana saa ile amelewa.
Wa? But natumaini kila kitu itakuwa sawa na hata mzae mwenyewe kuna pahali itafika awache kuwa na hiyo mafikira, sababu unajua wewe hauna makosa na pia huwezi wekelea mzae mwenyewe kama ako na makosa, sababu unajua wanaume wanga tunafikiria vitu zingine.
Nawezi jua.
Anaweza kuwa yeye kwa akili yake anafikiria wanga mnaongea, msichana yake wanga hataki kumpigia simu, sababu kuna point inafikanga pia mi before my dad pass, kuna sometimes ilikuwa inaingia hivyo, unapata niko Nairobi, ukikataa tu kumpigia simu inakuwa sasa inageuka hiyo side ingine, inakuwa wewe kijana wako ndiye anakupigia simu nini nini.
Juu.
So ni vitu tu wanga zinakuanga. So mi kitu
Anaona tu mimi ninapewa nakula. Na namficha.
So mi kitu yenye haki yako, haki ya msichana wako lazima tutaipigania, ikuwe nini ama ikuwe nini, na matumaini yangu ni ikuje ichange hata venye mzee wako anakuongelesha kuhusu msichana wako, akuje hiyo mawazo ibadilike, na niko na uhakika, hiyo nimekuambia tukiwa kwa hiyo ofisi, niko na uhakika before utoke hapo urudi nyumbani, sababu umeniambia chenye kimefanya ikuje ni mimi. Before utoke hapo urudi nyumbani, najua maisha yako itakuwa imebadilika, na hata wenye walikuwa wanakucheka niko 100% watabadilisha mawazo.
Okay, nisaidie.
Ile kulia yenye umelia kwa hiyo miaka 6 yote, huyu msichana wako amekuwa majuu, amekuwa akusaidia, amekuwa akisaidia mwanaume mwingine na project zenye amekuwa akifanya. Mi niko 100% time yenye zitarudi kwa jina yako, ama utakuja nikwambie hii ni mali ya msichana wako. Hata akirudi kwenda kufanya kazi ingine, I think atakuwa amefunguka macho na atakuwa ako na kitu mzuri ya kufurahia. Akitoka hapa aseme hata kama nilikaa sikuwa na support wazazi, hii ka project nilikuwa nimefanya, my mama ataifurahia na ama familia itaifurahia.
Mimi naamini wewe ndio utanisaidia sasa.
So hiyo tu ndio kitu inaweza kuhakikishia, hakuna kitu ingine naweza kuhakikishia. Iko 100% mambo yako itakuwa salama. Hakuna pahali utakuwa ati watu wanakucheka nini. Wale wenye wamekucheka kwa hiyo miaka yote yenye imepita, hiyo kicheko itafika the end, na mambo yako itabadilika, ukuwe mtu mwingine, si ule mtu mwenye ulikuwa wanakuita.
Nisaidie. Nisaidie.
Sababu mi naamini ukikuwa na imani, mambo yako lazima tu itakuwa sawa. So watu wote wenye wame this mwenyewe naona nikaa ameni flash.
Acha tumsikize.
Hello.
Umefika?
Hello, nimefika hapa 30th floor.
Okay, sawa. Acha nikuje hivyo. So mam, utatulia hapa. Sitaki utoke akuone huko nje. Nataka mimi mwenyewe nimwende, akuje, itakuwa surprise. Akuje akuone hapa.
Asante.
Sawa?
Asante sana.
Haya. Director. Mambo.
Poa. Nakwambia si nimekuwa na mashughuli mingi hapa tao.
Shughuli mingi.
Hata simu yangu iko karibu kuzima, iko 4%.
Haya. Najua nakwambianga niko na ofisi, wewe unafikiria
Wow. Sasa office.
tukipatana huko kwa Mashimore nini. Alafu leo niko na surprise. Ukiangalia hiyo side, sijui kama unajua hiyo mama.
What? Eh. Minwa. Mine.
Adhiambo kata tima malit kama nyathina. Adhiambo nyathina yawa. Mama nyathina yawa, nyathina.
Eh, mama ya. Eh, mama.
Nyathina timo kamano yawa, nyathina yawa.
Eh, mama. Eh, mama.
Adhiambo nyathina yawa, nyathina.
Eh, minwa. Ichopo.
Itima kama nang'o Adhiambo?
Mama, ichopo koni kawuono.
Adhi nyathina yawa, bende wang'e tek nyathina.
Mama, iywago ang'o?
Ya be wang'e tek nyathina.
Iywago ang'o minwa?
Tibola kama nang'o?
Mama, beda beda, beda beda piny mondi apimi.
Ibola kama nang'o?
Gidi, mmepatana wapi na mam?
Adhiambo ibola kama nang'o nyathina? Hmm? Ibola kama nang'o?
Mi nilikwambia mi ni ule msee, mi mkono yangu inakuanga refu.
Hmm?
Eh, mama, main.
Ibola kama nang'o?
Mama, weche osebedo mathoth.
Ibola kama nang'o?
Mama, weche osebedo mathoth.
Adhiambo be ing'e kaka thagora?
Ang'eyo.
Titima kama nang'o nyathina?
Mama, weche osebedo mathoth.
Ni ibola ni pangla makata nyathi.
Uh-uh. Ok anya boli kamano, weche ema osebedo mathoth.
Ei.
To kare ing'eri gi bwana ni?
Adhiambo an Onyango nyathiu ema nomiya namba ne.
Oh.
Eh, Onyango ema nomiya namba ne.
Gidi, finally umemeet mom.
Datimo nang'o?
Nilikuuliza time yenye ulikuwa nyumbani kama ulimsalimia. Ukaniambia alikutuma salamu.
To dong' nang'isi ni nitiere ng'at moro mane konya, nok adwa goni mbaka. Nang'isi ang'isa nachopo dala gi teko Nyasaye. Inya paro ka nang'isi nachopo dala gi
To kaka nitho matiang'. Itho matiang' nyathina. Hmm?
Mnaweza ongea Kiswahili sababu ya viewers, kuna watu wengine hawaelewi hiyo lugha.
Hmm?
Okay.
Asante, asante, asante mtoto
Yeah.
Gidi, unakumbuka ile time yenye issues zilitokea
wangu.